هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah. Sallallahu alayka ya Nabiy Allah. Sallallahu alayka wa ala ali baytika al-mazlumin. Sallallahu alayka wa ala amiril mu'minin awwal al-mazlumin. Sallallahu alayka wa ala bid'atika al-mazlumati al-maqhura المظلومة حقها المكسورة ضلعها. صلى الله عليك وعلى سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة أجمعين. صلى الله عليك يا أبا عبد الله يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة. ما خاب والله من تمسك بكم وأمنا من لجأ إليكم سادتي. ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. لا تركنن إلى الحياة إن المصير إلى الممات. واعمل وكن متزودا بالباقيات الصالحات وغنم لنفسك فرصة تنجو بها قبل الفوات. واذكر ذنوبك موقنا أن لا سبيل إلى النجاة إلا بحب بني النبي المصطفى الغر الهداة مع الصلوات. اللهم صل على
Ndugu zanguni, katika siku ya leo ni siku ya huzuni, tukikaa kumzungumzia kidogo al-Imam Jaafar Sadiq alayhi salam, istishhadi yake, na kama katika riwaya ikisema kwamba shi'atuna yafrahuna lifarahina wa yahzununa lihuznina, mashia wetu wanafurahi kwa furaha zetu na wanahuzunika kwa huzuni zetu. Na hatman mwanadamu ili akamilike, mwanadamu yeyote anahitajia furaha, na si furaha tu, bali pia anahitajia huzuni. Kuna masiku ya huzuni na kuna masiku ya furaha. Haya ndiyo mambo ambayo yanambeba mwanadamu kuelekea ukamilifu wake, na ndipo unaweza kawa umehuzunika na baadaye ukapata furaha. Ndivyo maisha yalivyo ya kila muumini, bali ya kila mwanadamu. Kukamilika kwake kunahitajia mambo haya mawili. Sasa leo siku ya istishhad, au kama siku ya kumzungumzia na kuzungumzia istishhad ya Imam Jaafar Sadiq alayhi salam, yeye alikuwa ni nuru katika nuru za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kama anavyosema al-Imam As-Sajjad salamullahi alayhi akisema ya kwamba nahnu anwaru allati min qabli kauni al-khalqi kunna, sisi ni nuru za Mwenyezi Mungu ambapo kabla Mwenyezi Mungu hajaumba kiumbe chochote kile sisi tulikuwepo. Hivyo ni nuru katika nuru za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Imam Jaafar Sadiq alayhi salam. Lakini pamoja na kwamba yeye ni nuru kama alivyokuwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, na kama alivyokuwa hivyo Al-Imam Ali alayhi salam, watu hawakujali kusema ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali abobokwa, afanya mambo ya kipuuzi. Mtume Muhammad aja katika sala, lakini katika sala ile hajui kwamba amekoga josho la wajibu ama hajakoga, na mambo mengine mengi sana wakitaja katika tanqis ya manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maimamu Ahlul Bait alayhimus salam. Hii ni tanzil min maqamihi, ni kumshusha makamu yake Mtume Muhammad na kumshusha makamu yake Imam Ali mpaka Imam Jaafar Sadiq. Katika mwendelezo wa hii tanqis, na sio kuanzia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi tu, iliendelea tu mpaka kipindi cha Imam Jaafar Sadiq. Sasa alhamdulillah leo tunamfahamu Imam Jaafar kama ni nuru katika nuru za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiongozi wa waumini wa madhehebu ya pili, wakisema kwamba, na ndivyo ilivyo, kwamba amejifunza mubashara kutoka kwa al-Imam Jaafar Sadiq alayhi salam Abu Hanifa, na wengine wamejifunza kwa wasita, lakini huyu Abu Hanifa alijifunza mubashara kutoka kwa al-Imam Jaafar Sadiq alayhi salam. Siku moja alimjia al-Imam Jaafar Sadiq alayhi salam katika nyumba yake, akakaribishwa vizuri, akawekwa katika chumba cha ghurfatu dhuyuf, chumba cha wageni, akimsubiri al-Imam Jaafar Sadiq alayhi salam aje kumtizama. Al-Imam Jaafar Sadiq alayhi salam alivyokuja akamkuta Imam Jaafar akaja na fimbo yake. Alikuwa Imam Jaafar ana fimbo yake ambayo hiyo fimbo ilikuwa ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, alikuwa akikaa nayo Mtume Muhammad. Abu Hanifa akamuuliza Imam Jaafar, akamwambia, imefikia wakati wewe umri wako unategemea fimbo? Maana namuona bado sio umri wake wa kutegemea fimbo. Akamwambia, inakuwaje unategemea fimbo kwenye umri huu? Yeye akamwambia Imam Jaafar akamwambia Abu Hanifa kwamba hii fimbo ni fimbo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Abu Hanifa alivyoona kwamba hii fimbo ni fimbo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, na yeye kama Muislamu anamtukuza Mtume Muhammad, ikabidi aelekee kutaka kuibusu ile fimbo. Akasema, hal tasmah li, atasmah li ya ibn rasulillahi an uqabbila, unaniruhusu ewe mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali niweze kubusu hii fimbo? Imam Jaafar Sadiq alayhi salam alimwona Abu Hanifa anaazimia hivyo, ikabidi achukue mkono wake ambao ulikuwa na fimbo akasogeza pembeni, yani ile fimbo kaisogeza pembeni na Abu Hanifa akamwambia, inakuwaje wewe unataka kuibusu hii fimbo na mbele yako tu unauona mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali? Hii fimbo ni fimbo tu alokuwa Nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali anailamis akigusagusa, kwa imechukua tu sharafu kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, ni muktasibwa, imechukua tu fadhila, sharaf imechukua, lakini sio sharafu asili. Je, unaonaje mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, sha'ruhu amamak, nywele zake za Mtume Muhammad ziko mbele yako, mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali uko mbele yako na huwezi kuubusu. Hasa ukitizama hivi hivi unaweza kusema kwamba Abu Hanifa alikuwa haelewi, kwamba alikuwa haelewi Imam Jaafar Sadiq alayhi salam mtu gani, lakini ima anaelewa au habisa haelewi. Nasema kwamba kama alikuwa anaelewa, kama alikuwa haelewi ni msiba, na kama alikuwa haelewi sasa msiba ni mkubwa zaidi. Hasa sisi sote tunaelewa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, huyu Imam Jaafar Sadiq alayhi salam ni katika abnauhu, ni katika watoto wake, wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, kama alivyosema kwa Sayyida Fatima, Mtume Muhammad, Fatima bid'atun minni, Fatima ni pande la nyama yangu. Sasa Imam Jaafar Sadiq alayhi salam pia ni katika mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa huu ni mughalata ambapo mtu anataka kutengenezea mazingira ya kwamba huyu mtu, hii fimbo ni kitu heshimiwa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, anataka kufanyia hivyo, lakini anakujengea hoja ili wewe uweze kukosea. Anakujengea hoja wewe uweze kukosea. Utizame kwamba hii fimbo ni fimbo ambacho ni kitu kitakatifu. Na ilikuwa hivyo hivyo kwa Banu Umayya, walikuwa hawataki kabisa. Ilifikia hatua wanaweza kwenda katika kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wakalibusu, wakalitembelea hata kila siku, lakini hapo hapo wanawaua kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Ilifikia hatua hii. Sasa hii ni hatari sana. Aflaha man salla ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kuna kisa kingine cha huyu huyu Abu Hanifa, kwa sababu kama tulivyosema kwamba amejifunza kutoka kwa Imam Jaafar Sadiq alayhi salam mubashara, pasina wasita. Imam Jaafar Sadiq alayhi salam ilitokea siku akawa anakula na Abu Hanifa, wanakula tu. Hasa Imam Jaafar Sadiq alayhi salam baada ya kumaliza kula chakula akatamka maneno akasema kwamba alhamdulillahi rabbil alamin, kama ilivyokuwa kawaida ya Muislamu akimaliza kula anasema alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma inna hadha minka wa min rasulika, E Mwenyezi Mungu, hakika hiki chakula nilichokula kinatoka kwako na kwa mtume wako. Hayo maneno aliyazungumza Imam Jaafar Sadiq alayhi salam mbele ya Abi Hanifa. Abu Hanifa kwa sababu mambo hayajamuingia akilini, aka moja kwa moja akaripuka, akamripukia Imam Jaafar Sadiq alayhi salam, akamwambia ya ibn Rasulillah, ewe mtoto wa mtume, aj'alta lillahi sharikan, umemjalia Mwenyezi Mungu mshirika. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi kashakuwa ni mshirika wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana Imam Jaafar kama akasemaje? Allahumma inna hadha minka wa min rasulika, hiki chakula kinatoka kwako na kwa mtume wako. Sasa kila kitu kinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa inakuwaje kinatoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Ni ushirikina. Abu Hanifa akafasiri ni ushirikina. Imam Jaafar Sadiq alayhi salam akamltafit, akamgeukia Abu Hanifa akamwambia, wailak, ewe ole wako, hujasoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an akisema kwamba wama naqamu illa an aghnahum Allahu min fadlihi, Illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi, hawakupata shida yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatosheleza na mtume wake katika fadhila zake. Kwa Mwenyezi Mungu anaweza sisi kututosheleza pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Aflaha man salla ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Sio tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kuna mambo ameyaweka kwa mawali wake, kwa mitume wake. Hayawezi kutimia isipokuwa kwa kupitia wale mitume, kupitia wale maimamu. Na aya iko wazi kabisa, illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Tukapata hau dhamir ambayo inaud kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi, kwa sababu ni aqrab na hairudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Kwa min fadlihi hau dhamir inarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Hasa tunapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutosheleza sisi na kama ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi anatutosheleza. Hili likawa ni jibu kali sana kwa Abu Hanifa, na akamsomea aya nyingine Imam Jaafar Sadiq alayhi salam. Na sio hiyo tu, Abu Hanifa akamwambia Imam Jaafar, wi kaanni sami'tuha fi hadha alwaqt, kana kwamba hii aya nimesikiliza katika wakati huu. Hasa huyu ni alim katika maulama wakubwa sana, tena wa mwanzo kabisa wa kifikihi kwa Ahlus Sunnah wal Jamaa, lakini yuko jahil mpaka wa kufahamu Qur'an, hafahamu baadhi ya misingi mikubwa sana, hasa ni ya kitauhidi. Ile tunasema kwamba ni ya kitauhidi. Sasa misingi ya kitauhidi mtu mwenyewe hafahamu, ni alim. Afaman yahdi ila alhaq ahqqu an yuttaba amma la yahdi illa an yuhda. Mtu anayeongoza katika mambo ya kweli anafaa kufuatwa, au yule ambaye ni jahil na hafahamu lolote. Hasa huu ni ujumbe kwetu sisi na kwa watu wengine ambao hawajapata ile nuru ya Ahlul Bait alayhimus salam. Hasa haya maneno tukiyatizama tunaona kwamba ni mtu ni jahili tu hafahamu. La, inawezekana sio jahili la kwamba hati hafahamu. Hii ni tanqis. Hii ndo mabdaiyan kule chini walivyoanza tangu mwanzo wa masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi, watu wako hivyo, wana fikra ya tanqis min maqami nabi, wana fikra ya kwamba Mtume Muhammad ni kitu cha chini sana, ni kitu ambacho fadhila yake ni kawaida tu, ni kitu kidogo, unaweza kumpima na kitu chochote, ni kama sisi. Kwa ilianzia kule mpaka ikapanda mpaka kwa watu wakubwa wa maulama kama hawa. Aflaha man salla ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Maimamu Ahlul Bait hawakuwa hivi. Na hivi hivi umu ghalatati pia ulitokea kwa Imam Ali alayhi salam kwa sura ya ghulu, kwa sura ya ghulu, lakini katika tanqisi ya makamu ya imamu, lakini imekuja kwa sura ya ghulu. Kule nyuma kwa Imam Ali alayhi salam ilikuja kwamba wao waliitikadia kwamba Imam Ali alayhi salam ni Mungu, na hiyo pia ni tanqis, ni tanqisu ile pia, kwa sababu mtu kama mtu haiwezekani akawa Mungu, tayari ushampunguza utu wake. Kwa pia ile ni tanqis ya aina nyingine. Mambo kama haya yapo. Imam Jaafar Sadiq ni kiumbe kikubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilitokea siku moja katika zama za Imam Jaafar Sadiq, kulikuweko na muwali na muhibbu Ahlul Bait alayhim salam, mtu ambaye alikuwa ni mpenzi khalis wa Ahlul Bait alayhim salam. Yule mtu alikuwa ni tajiri na alikuwa na mke wake pia, mke alikuwa ni tajiri. Siku moja wakaamua kwenda Hija, kuhiji. Walipofika maeneo fulani, mwanamke aliumwa, mke aliumwa maradhi makali sana, na kisa ni kirefu. Ilifikia hatua yule mwanamke hali imekuwa tete sana, ikabidi yule mwanaume aende kwa Al-Imam Jaafar Sadiq alayhi salam, amwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumrudishia angalau hai au kumpunguzia maradhi yule mke wake, kwa sababu walikuwa ni muwalina wa Ahlul Bait, ni wapenzi wa Ahlul Bait alayhi salam. Akaenda kwa nyumba ya Al-Imam Jaafar Sadiq alayhi salam, akamwambia tatizo lake. Imam Jaafar akasali rakaa mbili. Alivyomaliza kusali zile rakaa mbili, akaomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele ya yule mwanaume. Baada ya hapo, Imam Jaafar akamwambia, we rudi nyumbani, utakachokikuta utaniambia. Mwanaume kitendo cha kurudi kufika nyumbani, anamkuta mwanamke yuko vizuri, kana kwamba hajai kuumwa, yuko salima, hana maradhi yoyote. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bali inasemekana yule mwanamke alikuwa shakufa, alikuwa shakufa hasa. Sasa kama alikuwa shakufa, maana yake nini? Maana yake al-Imam ana wilaya takwinia, ana wilaya ya kuweza kufanya kitu ambacho kishachukua sura nyingine na kikawa katika sura mpya, sura nyingine kabisa. Hii ni wilaya aliyokuwa nayo al-Imam Jaafar Sadiq alayhi salam, na sio mambo ya kushangaza tu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kisa cha Nabiullah Musa akisema kwamba, akimuuliza Musa, wama tilka biyaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Alimuuliza hiyo fimbo unaifanyia nini? Wama tilka biyaminika ya Musa, kitu gani hicho ambacho kiko kulia kwako? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami, akamwambia maneno mengi. Wanabalagha akasema kwamba mbona Musa ameulizwa kitu kidogo sana, anaongea mambo mengi kama mtoto. Mtoto unaweza kumuuliza jambo dogo, yeye anakuza anakuwa mambo makubwa sana. Wakasema la, ni alkalam ma alhabib, ni mazungumzo pamoja na kuwa nani, na kipenzi wake. Mtu akiwa na kipenzi wake wanazungumza mazungumzo marefu sana. Hata wewe na rafiki yako mkikutana njiani huku mnazungumza muda mrefu, kwa sababu ni kipenzi chako, ni marafiki. Hivyo Musa alikutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alivyomuuliza swali moja tu akazalisha mambo mengi sana. Lakini katika mambo aliyojibu Musa alayhi salam, katika faida akasema, walia fiha maaribu ukhra, kwenye hii fimbo nina haja zingine nyingi sana, nina haja nyingine nyingi sana katika hiyo fimbo. Hasa hiyo fimbo katika riwayati za Ahlul Bait alayhi salam ni kwamba waliirithi maimamu Ahlul Bait alayhi salam, na atakuwa nayo alimamu Al-Mahdi al-Muntazar ajjala Allah ta'ala farajahu ash-sharif, Allahumma salli, katika kudhihiri kwake. Hivyo hiyo fimbo pia pasina shaka, kwa sababu Imam Jaafar Sadiq alayhi salam ni warithul anbiya, ni mrithi wa mitume, hivyo ilipita mikononi mwake pasina shaka. Sasa athari zote za mitume zilipita mikononi mwa maimamu Ahlul Bait alayhi salam. Musa akasema kwamba walia fiha maarib ukhra, nina haja nyingine nyingi katika hii fimbo. Hakutamka ni haja zipi. Sasa miongoni mwa vitu vya ile fimbo Kwamba ile fimbo ilikuwa ni fimbo ya miujiza, ilikuwa ikihuisha vitu, ikibadilisha vitu na mambo mengine mengi. Hivyo usishangae kwa Imam Jaafar Sadiq alayhi salam anamfanya leo mama ambaye anaumwa au ameshakufa kabisa na akahuishwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya